Mimi nimependa vile huyu mzee alisema. Alisema kwa roho, alisema nini, what he believes is true. Ha? Bila kuficha. Kama alikuwa anaficha hangesema mbele ya mheshimiwa, angesengenya huko nje. Lakini yeye mbele yangu na mbele ya mheshimiwa mwenyewe anamwambia atamwambia hivi na hivi, hata umeajiri watu ambao sio ODM, na hiyo maana yake ni nini? Na unatuacha sisi, na sisi tuko hapa watu wa ODM. Watu wa ODM lazima tusaidiane, lazima tufanye kazi pamoja. Na mama alisema ati tuko kwa hii broad based government, alisema ndani huko, na hakuna watu wanaajiriwa kutoka kwetu kwa boards na nini, Taita hawajaona. Sasa hiyo inaweza kuwa kweli, lakini nakuomba ukiwa na watu wachache ambao wako wanataka kuwa kwa boards kama wewe na wengine, we leta, tutajaribu kupush. Hiyo tutaweza kupush tuone inaendelea namna gani, na tutaongea na hawa, lakini bado nilikuambia tuliingia kwa dirisha, lakini sasa tunaendelea, tunataka kuikaza, tukiendelea mbele, tukiongea, tutafanya coalition. Ile coalition tutakuwa naye, tutagawa 50-50, hakuna kunini. Hiyo ndio sasa itakuwa ni real power, ndio tunataka kuwa ndani ndani ndani, tufanye pamoja, na ikiwa tumefunga kila kitu, tuta negotiate mpaka hata hiyo ya presidency tuta negotiate. Hakuna kiti tunawacha, hakuna kiti tunawacha. Kwa hivyo tuendelee pamoja kama chama cha ODM, na vile tumekubaliana huko ndani, tutakuwa na mheshimiwa na timu yake ataleta watu watano, na timu yenu pia mtaleta watu watano, na tutakuwa na mediation team kidogo nitaunda, na hata mimi mkiwa na shida mimi nitakuja huko ndani, tukae pamoja, tutatue, na hii ifanyiwe haraka iwezekanavyo. Hii tutaifanya haraka kabisa, tumalize hiyo, alafu tupange tukuje Taita, tuongee na wananchi na tufanye kampeni ya chama chetu, tuimarishe ikiwa tunatembea pamoja nyinyi sisi zote. Hii kung'ang'ania viti hii ni nini? Na sisi tutapanga hii uchaguzi ambayo inakuja, nataka iwe free and fair. Free and fair. Hakuna mtu atakuja kushika koti yangu, mimi sitakubali. Hata hiyo kiti ya ugavana, ikiwa vile vile mheshimiwa alikuwa anasema, ikiwa wewe unatamani kusimama pia ugavana, usiogope ati yeye ni senator. Wewe kuja tu, wewe pia usimame. Tutakuwa na free and fair. Viti vyote zitakuwa zimebwagwa nje na kila mtu ana haki ya kusimama. Tunataka watu wengi, tunataka watu wakuje kwa chama, na tunafanya kazi pamoja, tushike serikali, tufanye kazi, tuhakikishe ya kwamba hiyo kiti ya juu pia tume nini motivate wananchi Kujitokesha na kupiga kura. Na tukishikilia hiyo kiti ya juu, basi hakuna kitu itatushinda. Hata wale ambayo wataanguka kwa hiyo nominations, tutapata mali ya kuwafix huku na huku na huku. Kwa hivyo msipigane ndani ya ODM kama vile ni nini ya life and death. Hiyo sio nini ya life and death. Wewe ujaribu kung'ang'ana na hiyo pesa yako, we ujikaze kabisa, lakini usipige mwenzako na umtukane hata mama yake, utaje kila kitu ile nini ambaye sasa wewe ukichukua tikiti ya ODM, atasimama kando, atasema, "Ah, huyu vile alinitukana, mimi siwezi kumsupport." Nataka ikiwa mmeng'ang'ana kwa ODM, ni friendly, ni kama brother yako, ni kama sister yako. Mna nini? Mnataka titi ya mama. Ha? Mkishamaliza, mnafanya kazi pamoja. Adui ni wale wengine, sio mwenzako wa ODM. Huyu mwenzako wa ODM ni wako wa nyumbani, na mnafanya hiyo nomination kinyumbani, ha? Na mkishindana, yule ambaye ameshinda, umsaidie ashinde, apate kiti hiyo. Hiyo ndio mwelekeo tunataka ya chama chetu. Nataka tuende pamoja na tufanye kazi pamoja bila ubaguzi. Na ukipiga mwenzako kofi ile nini ya kumuua, yeye nini, atakusaidia kwa kampeni kweli? Atasema, "Huyu hapana, kama ni huyu hapana." So mimi naomba tufanye kazi pamoja, tufanye kazi, tuimarishe chama chetu, tuunde chama iwe imara kabisa na tuipanue iwe kubwa zaidi. Mlete watu, mlete watu, sio kufukuza watu. Mlete watu wengi waingie kwa chama. Mfundishe watu vile wanaweza kuingia kwa chama. Kuingia ni bure, hakuna malipo kuingia kwa chama. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kuwaambia, lakini ninawashukuru tena kwa kuja kuniona hapa kwa nini yangu, kwa hii ofisi yangu ndogo. Mimi nimechukua kiti ya Raila hii ya party leader. Mimi sikuandika barua, sikuomba, lakini nilipatiwa na nimeambiwa kiatu ilikuwa ni kubwa hiyo ya Raila, lakini mimi nimeweza kutengeneza yangu ndogo, natembea naye, naendelea naye. Asanteni sana. Sasa nini? Nitawapatia hii delegation, tutawapatia. Kirudi, Mrudi salama na Mungu awabariki, na tutaonana tena hivi karibuni huko Taita. Asante.
Vote of thanks.